90% WAMACU inatekeleza. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Mmefanya kazi nzuri ya kupendeza, na hata viongozi wakuu kama mwenyekiti alivyozungumza wamekuwa wakipongezwa na waziri wa kilimo ambaye anasimamia sekta ya ushirika mara kadhaa wanaposhiriki kwenye vikao. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Tulikuwa na zoezi la uchaguzi kwenye chama kikuu cha WAMACU. Haya ni matakwa ya sheria kwamba kila baada ya miaka mitatu basi vyama vya ushirika vinapaswa kuingia kwenye uchaguzi kwa maana ya kuchagua bodi mpya. Wajumbe wanaokuwa madarakani wanakuwa na nafasi ya kuweza kuomba kipindi kingine, lakini wanapokuwa wamefikisha miaka 6 basi wanatakiwa kwa mujibu wa sheria kupumzika kwa kipindi cha miaka 3, kuachia wajumbe wengine kuweza kuchukua nafasi zao. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa ni kutekeleza matakwa ya sheria, lakini pia tumetoa maelekezo kwa bodi mpya iliyochaguliwa na wajumbe kwamba ihakikishe inasimamia maelekezo yote ya serikali kwa kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunavyo vipaumbele 7 ambavyo vinatekelezwa kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa mwaka wa fedha 23/24. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunahitaji bodi ihakikishe kwamba inayasimamia. Lakini pia mmeshuhudia mafanikio mbalimbali ambayo yamefikiwa na WAMACU. Kwa hiyo tunatamani pia na maelekezo tuliyotoa kwamba hii bodi mpya tuliyoichagua kuhakikisha kwamba inafanya kazi kwa uadilifu mkubwa na uaminifu, kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bora kwa wanachama wa vyama vya ushirika katika mkoa wa Mara, lakini pia na wakulima kwa ujumla, kwa maana ya kusogeza pembejeo, kwa maana ya mbolea, mbegu na kadhalika, na miche ya kahawa, zoezi ambalo wanaendelea nalo kwa sasa. Na kimsingi hatuhitaji, tunafahamu kwamba kumekuwepo na baadhi ya changamoto chache kwenye vyama vya ushirika, lakini kwa kupitia uongozi huu mpya utaenda kusaidiana na mamlaka mbalimbali ngazi ya wilaya kuhakikisha kwamba ile mianya iliyokuwepo kwenye vyama vya msingi ambavyo ni wanachama inadhibitiwa na mkulima anaweza kupewa huduma bora katika eneo lake. Tunahitaji watendaji na viongozi kwenye vyama vya msingi kusimamia masharti ya vyama vyao, kufanya vikao kwa wakati, lakini pia kuwa wawazi kwa kupitia mikutano mikuu, kutoa taarifa ambazo zina uhalisia, zinazoonyesha matokeo chanya kwa jamii, ili iweze kutambua na kuelewa umuhimu wa vyama vya ushirika, ili waweze kujiunga na kuweza kupewa huduma bora ambayo serikali inaikusudia kwa kupitia vyama vya ushirika.
Mwanzoni mwaka jana viongozi wengi walikuwa wakikumbatia kwamba wao ni viongozi na wao ni watendaji, lakini baada ya kupata mafunzo, kumbe kiongozi unaongoza, unaonyesha dira, halafu unakabidhi watendaji ili waweze kutekeleza, kwa sababu utakapokuwa kiongozi halafu wewe ndio unatekeleza, mwisho wake unafika mahali unashindwa, kwa sababu hata kama kuna ubadhirifu ukitokea wa kufuatilia anakuwa hayupo, kwa sababu wewe huyo huyo ndiye kiongozi na wewe huyo huyo ndio unaye dokoa pale, ina maana huna wa kumkuuliza. Kwa hiyo sisi tunapokabidhi management, sisi kama kiongozi sasa, wewe unakuwa ukifuatilia watendaji kama matumizi yanaenda vizuri. Kwa hiyo ubadhirifu hauwezi ukatokea kama hujihusishi. Pale unapokuwa ukijihusisha ndipo ubadhirifu unakuwa ukijitokeza.
Mbolea mpaka sasa tuna mifuko kama 40,000 ambayo tumeshasambaza kuanzia mwaka jana 2022 mwishoni, ule msimu uliokuja mpaka Disemba, na mwaka jana mzima na mpaka sasa mifuko 40,000 ambayo ni kama tani 20,000. Na zaidi kwa bahati mbaya ni wilaya ya Tarime wanaoitikiwa sana kutumia mbolea na Rorya. Serengeti bado hawajaona wito na wanahitaji hamasa na ushawishi kwa vitendo. Watu wengi ni Tomaso, wangependa waone.
Kwa hiyo pana umuhimu wa kuweka hata mashamba darasa kule sehemu hizo, Musoma vijijini, Bunda na Serengeti, ili wananchi wahamasike kutumia mbolea baada ya kulima kwa njia ya mazoea. Kwa kujivunia kwamba WAMACU sasa ina formal administration. Tumetengeneza mwongozo au organization structure. Kwa kuajiri watu tumewatengenezea vile vile organization structure ambayo inaweza inatusaidia kuwa kila mtu ana wajibu wake na nafasi yake na majukumu yake ni haya. Tuna idara mbalimbali. Kila idara ina shughuli zake inazozifanya. Imekuwa ni formal organization. Sio kama tulivyoikuta haina viongozi, haina utawala, haina nini. Na najivunia vile vile kwamba tumepanua wigo wa shughuli za kufanya. Baada ya kung'ang'ana na kilimo tu, tumeenda hata usambazaji. Na sio kulima kahawa tu, tumeenda mpaka na kwenye tumbaku. Na hivi tunavyoongea tuko katika mchakato wa kuingiza mahindi kwenye mfumo wa ushirika.
Sitakuwa na cha kuwalipa au maneno mazuri ya kusema kwa kile mlichokifanya. Mmetuamini, mkaona tunafaa. Kati ya wajumbe waliokuwa wamejitokeza, yani tunasema ni asanteni sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu na jambo la kuwashukuru kwa kile mlichokitenda. Lakini shukrani ya pekee atawalipa Mwenyezi Mungu. Na atawalipaje? Ni pale ambapo atatuwezesha tuweze kuwatendea kile mnachokihitaji. Mimi jambo ambalo naweza nikalisema kwa ufupi ni kwamba uongozi sio amri. Unaongoza kile waliokutuma walichokuelekeza ufanye. Na leo kwa kura zenu mnaonyesha mmetutuma tuweze kuwasaidia na muweze kupata kile mnachokihitaji. Mkulima mara nyingi anahitaji mafanikio.
Kwamba inavuma ndani ya mkoa au ndani ya wilaya ya Tarime, bali ni chama cha mfano Tanzania kwa shughuli ambazo mnazitekeleza. Sababu ukiangalia sheria ya ushirika, shughuli inazoelekeza vyama vya ushirika vifanye au viwahudumie wanachama wake, kwa 90% WAMACU inatekeleza. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Mmefanya kazi nzuri ya kupendeza, na hata viongozi wakuu kama mwenyekiti alivyozungumza wamekuwa wakipongezwa na waziri wa kilimo ambaye anasimamia sekta ya ushirika mara kadhaa wanaposhiriki kwenye vikao. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.